Mimi leo nimekuwa ninawauliza Yanga, hasa msemaji wao nimekuwa namsikiliza sana kipindi cha mchana, anasema kwamba Yanga tutashinda zaidi ya pale goli 3 au 4. Lakini mpira hauna maneno, mpira unatakiwa vitendo. Vitendo sio ushindi. Na kila siku tunawaambia Yanga anaposhinda Simba mfupa au na hii hakuna mwingine. Na sisi tunaambiaga Waarabu kaida yao wanapokwenda nyumbani kwawe hawezi kukuta mpira kama ulivyocheza nao hapa. Leo hicho kibongo kimoja tu jamaa wamevunjika miguu, wamerudi kesho viwete. Kwa hiyo kazi wanayo wao. Sasa msemaji wao kesho aongee kwamba tunaambia washabiki wa Yanga tuna uhakika Misri tumeshinda mechi. Sasa je, kesho ataambia nini wanachama Yanga, wapenzi wa Yanga? Mpira hautaki maneno ya kupapapapala. Mpira unatakiwa vitendo. Na leo ndio maana tunasema kwamba Yanga ni mtobo ya tobo tu kulichungulia, lakini ndani haingii.
Wewe unaizungumziaje mechi yako ya kesho?
Mimi mechi yangu ya kesho asilimia 95
Unashinda.
nashinda kwa sababu niko nyumbani. Na hiyo nakuhakikishia kesho mechi yetu tunashinda. Sio zaidi ya magoli 3, lakini hata goli 2 au 1 inatosha. Lakini wao walikuwa wanatamka kwamba timu yetu sisi haina uwezo. Basi kesho utaona.
Kwa hiyo unawaambiaje washabiki wa Yanga?
Washabiki wa Yanga wakae tu waone wakubwa wanachofanya kazi ni nini. Simba Sports Club. Kwenye masuala ya ndani na nje, sisi nje ni zaidi kuliko ndani. Kwa sababu